Soma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutaendelea. Nitasoma. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mukaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Bwana asifiwe. Tunaanzia hapo mstari wa kwanza tunapojifundisha kitabu cha Waefeso. Neno tuambia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, tuwe imitators. Napenda Biblia ya Kizungu inasema we imitate God, ama Kiswahili inasema tumfuateni Mungu. Kizungu inasema let us imitate God, tumfuate Mungu kama watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Watu husema like father like son. Hallelujah. Like father like son. Although sivyo ilivyo kila wakati. Kila wakati it is not like father like son. Wakati mwingine inaweza kuwa like son like mother. Hallelujah. Like son like uncle. Like son like aunt. Like son like grandfather. Wakati mwingine inaweza kuwa hivyo. Kwa hivyo it is not automatic. Like son, like father, like son. Ndio Biblia inasema hapa we be imitators of God. Tumfuateni Mungu. Ili ni agizo ambalo Biblia inatupatia. Ni agizo ambalo Mungu anatupatia. Na ili agizo ambalo Mungu anatupatia, ningetaka tuelewe katika jina la Yesu. Tulipompokea Yesu Kristo Bwana, nipungieni mkono ili tusipotee mahali hapa. Tulipompokea Yesu Kristo Bwana, haleluya, roho zetu zilifufuliwa tukawa hai. Hayo tuliangalia katika Biblia. Tulipompokea Yesu Bwana, roho zetu zilifufuliwa tukawa hai. Kwa hivyo tu hai ndani ya Yesu Kristo Bwana. Umbo la Mungu ambalo lilikuwa limepotea pale shamba la Eden, tulipompokea Yesu na tukapokea Roho Mtakatifu, maana kila mmoja aliyemwamini Yesu Kristo Bwana kama Bwana na Mwokozi wake ana kiwango fulani cha Roho Mtakatifu. Tulipopokea Yesu tukapokea Roho wa Bwana, Bwana asifiwe, tulifanana na Kristo, tunao umbo la Mungu, na kila siku Roho Mtakatifu anatufanya kufanana na Kristo, na tunavyofanana na Kristo tunafanana na nani? Na Mungu. Vile tunavyofanana na Kristo tunafanana na Mungu. Sasa nje, kwa nini basi Biblia inatuambia tumfuate Mungu tuwe kama Mungu? Hapa haleluya, si katika umbo, haleluya, si katika umbo ama sura ya Mungu, lakini katika tabia za Mungu kama vile ambavyo tutakavyoangalia Biblia. Hapa inaposema imitate God as dear children, tumfuate Mungu ama tumuige Mungu. Asitumie hilo jina, waliotafsiri walitafsiri vibaya. Tumuige Mungu. Tunapoiga Mungu hapa, tuwe kama Mungu ni katika tabia. Ni katika nini? Tabia. Haleluya. Na ili tumuige Bwana ni lazima tujue tabia za Mungu ni gani hizi. Haleluya. Ni tabia gani ya Mungu? Biblia inasema tumuige Mungu, tuige tabia za Mungu kama vile Mungu alivyo. Tuwe na tabia kama ya Mungu, kama wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni mwana wa Mungu, unatakikana, unahitajika uige tabia za Mungu, character of God. Na ni juu yako ujue tabia za babako katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Unajua kuna mzee aliniambia, mzee kaniambia, huwezi ambia mtoto wako acha kuvuta sigara ni mbaya na wewe unavuta. Huwezi ambia mtoto acha kulewa pombe na wewe unalewa. Waambie kijana yako, wewe pombe ni mbaya usilewe, wewe sigara ni mbaya usilewe. Hivyo ndivyo atalewa Haone ni kitu gani huo unapata wewe unapovuta sigara ambacho hutaki yeye apate. Ni nini unapata unapolewa, unasikia nini unapolewa ambacho wewe hautaki alewe. Kwa hivyo watoto huiga tabia ya wazazi. Haleluya. Kijana ataiga tabia ya babake, msichana ataiga tabia ya mamake. Maana ni rahisi sana msichana kufuata tabia ya mamake, ni rahisi sana kijana kufuata tabia ya babake. Kwa hivyo Biblia inatuambia tuige tabia ya Mungu, tumfuate Mungu kama watoto waliopendwa na Bwana. Na tabia moja ya Mungu, mstari wa pili nasema tembeeni katika upendo. Tabia ya kwanza ambayo Biblia inatuagiza kama wana wa Mungu ni tutembee katika upendo. Maana Mungu mwenyewe ni upendo. Asili ya Mungu ni upendo. The nature of God is love. Kwa hivyo tabia ya kwanza ambayo Biblia inatuambia tuige ni upendo. Tutembee katika upendo. Biblia inasema mpendane nyinyi kwa nyinyi. Haleluya. Mpendane nyinyi kwa nyinyi. Uliookoka ambao ni wana wa Mungu, ambao ni kanisa, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Haleluya. Lakini swali nitauliza leo makanisani, ni wangapi ambao wanaiga hii tabia ya baba yao Mungu ya upendo? Utaona kanisani, kanisa moja, dhehebu moja, ushirika moja, watu mahali pale wanachukiana. Utapata kwa praise and worship watu wanachukiana. Utapata kanisani watu hawaongeleshani na wako ushirika mmoja na wako kanisa moja. Hiyo sio tabia ya baba yetu ambaye ni Mungu. Hiyo sio tabia ya baba yetu ambaye ni Mungu. Haleluya. Hiyo sio tabia ya Mungu. Hiyo ni tabia ya baba wa kambo ambaye ni Ibilisi. Haleluya. Na tusiige tabia ya baba wa kambo. Tusiige, haleluya, ama tusifuate tabia ambayo si ya baba yetu. Kwa hivyo Mungu anatuhitaji sisi ambao tuliookoka tumuige. Na tabia moja ya Mungu na tabia kubwa ya Mungu ni upendo. Maana Biblia inasema Mungu ni upendo. Na Biblia inasema ya kwamba kama vile Mungu alitupenda akamtoa mwanawe Yesu Kristo kama dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Kama vile ambavyo Mungu alivyotupenda akamtoa mwanawe Yesu Kristo kama dhabihu kwa ajili yetu. Kwa hivyo tabia moja ya Mungu na kubwa ambayo Biblia inasema tumuige Mungu ni upendo katika jina la Yesu Kristo. Mpendane nyinyi kwa nyinyi. Basi patikane mtu mahali hapa ambaye apendi mwenzake. Biblia inasema usipompenda jirani yako usiyemuona, utasemaje unampenda Bwana? Biblia inasema achukiaye ndugu yake ni muuaji, wala upendo wa Mungu hauko ndani mwake, wala Mungu hayuko ndani mwake. Ukitaka kujua, hata kama unaimba namna gani, unahubiri namna gani, unafanya nini, kama kuna ndugu yako unayemchukia kanisani, unamchukia, umejawa na chuki, upendo wa Mungu hauko ndani mwako. Petero Yohana anasema wewe ni muuaji, hakuna tofauti yako. Maana Kaini alianza na kuchukia ndugu yake Abeli. Kabla ya mauaji ni chuki. Chuki ndio huanza, alafu mauaji yanafuata. Kwa hivyo Biblia inasema ndani ya moyo wako ni muuaji. Na je, makanisani tuna watu wangapi ambao mbinguni wanaonekana ni wauaji? Kama kuna mtu ambaye umechukia, katika jina la Yesu mwachilie. Tuliona Jumatano, Biblia inasema hapo hapo kitabu cha Waefeso pale juu, sura ya ngapi? Sura ya 4 mstari wa mwisho. Wacha nisome tena. Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Kwa hivyo 4:32 mstari wa mwisho kabla hatujasoma ya 5 inasema hivi: Kuweni wafadhili, kuweni wema ninyi kwa ninyi, mukasamehane. Kwa hivyo kama kuna mtu amekukosea na yuko mahali hapa na yuko mahali pengine, hata kama ni mtu wa ukoo, haleluya, wa damu moja, si katika imani peke yake, hata kule ambako mumezaliwa kuna mtu ambaye amekukosea na umemchukia. Sisemi mwende mkapatane, hapana. Haleluya, msamehe, usimbebe katika jina la Yesu. Ondoeni chuki katikati yenu, ondoeni chuki ndani yenu, usibebe mizigo ya chuki katika jina la Yesu Kristo. Hiyo siyo tabia ya Mungu Baba yetu. Tunamtenda maovu, hivyo hivyo anatupenda na anatusamehe. Kwa hivyo kama unachukia mtu kwa sababu alikupenda mabaya, anakufanya mabaya, mchukie. Sisemi ukarudi kwake, lakini nasema usimbebe katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea. Mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema, lakini usherati na uzinzi na kila kitu ambacho sio kisafi hata kisionekane wala kisisikike ndani yenu. Wacha nisome mstari wa 3. Lakini usherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama istahilivyo watakatifu. Haleluya. Mnamuiga nani? Baba yenu. Haleluya. Biblia inasema basi usherati, haleluya, usherati, uzinzi na uchafu wa aina yoyote usije ukatajwa kwenu. Haleluya. Acha kupatikana hata kutajwa njao, mliookoka, mlio wana wa Mungu. Biblia inasema usherati na uzinzi na uchafu wa aina wowote ule usitajwe kwenu. Biblia inasema kama inavyowastahili watakatifu. Haleluya. Watakatifu. Watakatifu ni nani? Mungu ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu. Hivyo Bwana tunamuiga nani? Mungu ni mtakatifu kulia na sisi tuwe watakatifu. Kwa hivyo inasema usherati, uzinzi, haleluya, na uchafu wa aina yoyote usitajwe kwetu. Kwa hivyo hayo mambo, ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa yoyote yule, hata usiyafikirie katika jina la Yesu. Usientertain mawazo machafu katika jina la Yesu. Biblia inasema kama vile inavyostahili watakatifu. Haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Yes. Naona wengi wenu ni vijana, mnaniangalia vibaya. Ni neno la Bwana. Usherati, uzinzi, uchafu aina yoyote, Biblia inasema usitajwe miongoni mwenu. Muishi kama inavyostahili watakatifu. Kama unaifanya hizo jambo, wewe si mtakatifu. Tutaangalia mambo hapa katika jina la Yesu. Tunaendelea. Mstari wa 4, wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayampendezi, bali afadhali kushukuru. Haleluya. Mstari wa 4 unasema ya kwamba maneno yote ya aibu wala uchafu, maneno yanayotoka katika mdomo. Haleluya. Bwana asifiwe. Maneno mabaya, mateto, ubishi, maneno machafu yasitoke kwa vinywa vyenu. Biblia inasema ili bali kwa vinywa vyetu itoke nini? Shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Tuwe tunashukuru Mungu katika jina la Yesu. Ni maneno gani kwa wepesi ambayo yanatoka midomoni mwenu? Maneno ya aibu, maneno ya upuzi, maneno ya ubishi. Biblia inasema hayo hayapendezi, bali kumshukuru Bwana. Tutaendelea. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Haleluya. Biblia inasema msitoe maneno machafu midomoni mwenu. Msitoe maneno machafu midomoni mwenu. Haleluya. Kwa kuwa hakuna mtu mchafu ambaye ataingia mbinguni wala kurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa nini Biblia inasema mtu mchafu? Nipungieni mkono. Nipungieni mkono. Unajua hatuko waangalifu na maneno tunayoyatoa.
Hatuko waangalifu na maneno tuyanenayo. Na Mungu wa mbinguni atusaidie katika jina la Yesu Kristo, tusiwe wepesi wa kunena, hasa wakati wa hasira. Nitawaambia kwa nini Biblia inasema mtu mchafu. Inaposema mtu mchafu hapa, si yule haogi, si uchafu wa mwilini, ni uchafu wa rohoni. Yesu alisema nini? Yesu alisema hivi katika jina la Yesu. Natamani mshike hili katika jina la Yesu. Yesu alisema hivi, si kile anachokula mwanadamu ambacho kinamchafua, si kile halacho mwanadamu ambacho kinamchafua, si chakula unaokula inakuchafua, lakini Biblia inasema ni kile kinatoka baada ya kula, kile kinatoka na mdomo wako, hicho ndicho kinakuchafua. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua watu wengi wataepukana na vitu hizi za kuingiza katika mwili. Watu wengi kanisani watajiepusha na usherati, watajiepusha na uzinzi, watajiepusha na ulevi. Maana hiyo ndiyo dhambi peke yake inajulikana kanisani. Usherati, uzinzi na ulevi, hizo ndio zinajulikana ni dhambi. Sawa, ni dhambi, maana zimetajwa hapa. Hakuna atendaye usherati, hakuna atendaye uzinzi aliye na sehemu katika urithi wa Bwana. Lakini kuna jambo muhimu sana ambalo kanisa alizingatii. Kuna jambo muhimu sana ambalo mnaacha. Mnaacha usherati, mnaacha uzinzi, mnaacha ulevi. Lakini kuna jambo ambalo nalo pia uchafua mwanadamu. Na Biblia inasema hakuna mchafu atakaye ingia mbinguni. Biblia inasema maneno ambayo tuyanenayo. Yesu alisema kile kinatoka na midomo yetu hicho kinafanya nini? Kinachafua. Ni mambo gani haya ambayo yanatoka katika midomo yetu yanatuchafua? Jambo moja, kutukana kuna kuchafua. Jua hivyo. Kulahani kuna kuchafua. Nisikieni katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema tusitoe maneno ya lahana. Tutaongea, tutaangalia mahali hapa. Mtu anapokukasirisha usimulaani, maana utatoa lahana. Lakini unapotoa lile neno la lahana, limeacha, limekuchafua katika jina la Yesu. Utakapotukana mtu amekukasirisha na unamtukana, basi jua hilo tusi linapotoka limekuchafua, limechafua moyo wako, limechafua maisha yako. Utakapodanganya, huo uongo unapotoka umekuchafua. Haleluya. Utakapotukana, utakapobishana na mtu utakuchafua. Biblia inasema hakuna mchafu atakayeona urithi wa mbinguni. Kwa hivyo kama huu uchafu Biblia inazungumzia hapo, ingekuwa ni usherati na uzinzi. Biblia haingezungumzia usherati na uzinzi, umetajwa kando, lakini uchafu ambao mtu anajichafua. Kwa hivyo maneno unayoyaongea na mengi ndiyo ambayo yanaleta najisi katika maisha ya mwanadamu. Ni maneno tunayoyaongea ndiyo ambayo yanaleta unajisi katika maisha yetu. Haleluya. Nipungie mkono wafula. Bwana asifiwe. Ni maneno gani kutoka vinywani mwetu katika jina la Yesu? Hayo yanatuchafua. Yesu anasema kile ambacho kitatoka na kinywa, si kile kinaingia, ni kile kinatoka ndiyo ambacho kinachafua mwanadamu. Je, na mimi nauliza katika jina la Yesu, unapokuwa umekasirika, ni maneno gani ambayo yanayotoka ndani ya moyo wako? Biblia inasema kile kijazavyo moyo ndio hutoka. Na wacha nikwambie, moyo unajaa namna gani? Moyo unajaa kwa kile ambacho unachokiingiza ndani ya moyo wako. Nisikie, masikio ni dirisha ya moyo wako. Macho ni mlango wa moyo wako. Kile kinaingia na masikio, kile kinaingia na macho, kinaenda moyoni mwako, kinajaza moyo wako. Na wacha nikwambie, Bwana asifiwe, hicho nacho kitatoka katika jina la Yesu. Jambo moja ambalo ningeomba katika jina la Yesu ni vitu ambavyo viliingia ndani ya moyo wetu. Kitu kimoja ambacho tuliona, ghadhabu, hasira. Haleluya. Ghadhabu, hasira, uchungu. Bwana asifiwe. Hizi vitu Zinapokaa ndani ya mioyo yetu na kutulia mahali pale, mimi nawaambia hatimaye vitatoka, na vitakapotoka vitatuchafua. Tutanena maneno yatakayotuchafua, tutanena maneno ambayo yatatia najisi. Mimi nakushauri asubuhi ya leo kuwa mtu ambaye ni wa kuachilia na kusamehe. Na kitu kingine, kuwa ni mtu ambaye wa kutubeba mambo na vitu vibaya, usiende kuangalia angalia ama kusikiza sikiza. Vijana, hakuna kuangalia filamu za ngono, hakuna kuangalia magazini za ngono, hakuna kuangalia hizi vitu kwa simu. Kama unaangalia hizo vitu, katika jina la Yesu, muda usiokuwa mrefu, hiyo kitu ulioingiza ndani kitatoka na kitakuchafua. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu asubuhi ya leo naomba katika jina la Yesu, vitu ambavyo tumejaza ndani ya mioyo yetu ambavyo vikitoka vinatuchafua, katika jina la Yesu vinatoka, lakini vinaacha nini? Uchafu. Haleluya. Maji machafu yakipitia kwa mfereji msafi, huo mfereji hatimaye utachafuka. Haleluya. Narudia tena, maji machafu yapitie kwa mfereji msafi, huo mfereji utachafuka. Haleluya, utachafuka. Sufuria safi iwekwe vitu vichafu na viondolewe, vitachafuka. Haleluya. Nini inapitia kwako ambayo unaruhusu inaleta uchafu? Katika jina la Yesu tuweni uangalifu katika jina la Yesu. Maneno tunayosikia, kusikia huenda tusisaidie kusikia, maana uko barabarani utapita unatukananwa matukano, lakini tusiweke ndani ya mioyo yetu. Na kila jioni tujioji katika jina la Yesu, ni uchafu aina gani ulioingia? Tusilale na uchafu katika jina la Yesu. Biblia inasema usilale na hasira, usilale na ghadhabu. Hata kama ni njaa amekukasirisha na ako mbali, ondoa hasira kabla hujalala katika jina la Yesu, maana usipoiondoa itakuchafua. Biblia inasema hakuna mchafu aliye na urithi wa Bwana. Na hili jambo la maneno linatuchafua sana, na Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Tuangalie maneno, lakini kabla ya maneno angalia moyo wako, maana kile kinatoka kwa mdomo ni kile uliingiza. Yesu alisema kile unaingiza ndio kitatoka. Uliingiza nini? Nini imejaa moyo wako? Katika jina, sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, safisha moyo wangu, safisha moyo wangu. Roho Mtakatifu, safisha moyo wangu asubuhi ya leo. Kila hasira, kila chuki, kila ghadhabu, kila uchungu, kila ubaya uondoke, uondoke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mstari wa 6, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Inasema mtu asiwadanganye kwa maneno bure. Msidanganywe katika jina la Yesu. Haleluya. Acha nikwambie, usipofundishwa haya maneno, usipoonywa kwa haya maneno, usipojua haya maneno, Biblia inasema usindanganywe. Usiende mahali pokea, receive, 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 pokea, na ili hali uangalie maneno yako, uangalie moyo wako. Biblia inasema usindanganywe. Biblia inasema hasira ya Mungu inawaka ya wale ambao watendao mambo kama hayo. Kwa hivyo na wewe usipoacha na mimi tusipoacha, hasira ya Mungu itakuwa juu yetu. Tusidanganywe kabisa. Tusifikirie kwa sababu tuko kanisani, tusifikirie kwa sababu tunatumika. Haleluya. Usifikirie kwa sababu ninatumika, nisifikirie kwa sababu mimi naomba, nisifikirie kabisa kwa sababu natumika, nisifikirie kabisa kwa sababu naomba. Usifikirie kabisa kwa sababu unaimba. Usifikirie kabisa kwa sababu kwa kile ambacho unachokitenda hapa. Ukitenda maovu usifikirie hasira ya Mungu Haitakuwa juu yako. Biblia inasema tusindanganywe kwa maneno ama kwa chochote tukitendacho katika nyumba ya Bwana. Tufikirie ya kwamba tusipokuwa waangalifu, hasira ya Bwana haitakuwa juu yetu. Biblia inasema hasira ya Bwana basi itakuwa juu yetu. Na ndiyo mstari wa 7 inasema basi msishirikiane na wao. Kina nani? Ambao hasira ya Mungu iko juu yao. Niliwaambia wote wasiomwamini Yesu Kristo Bwana, watu wasiookoka, hasira ya Mungu iko juu yao. Na siku moja, siku ya hukumu, hasira ya Mungu itamwagwa juu ya wote ambao ni wana wa uasi. Kwa hivyo wewe kama ni mwana wa Mungu usishirikiane na wana wa uasi katika matendo yanayotendwa na wana wa ulimwengu, katika matendo yanayotendwa na wasiookoka. Mumenisikia? Katika jina la Yesu, vitendo vya watu wasiookoka, vitendo vya watu ambao wasiomwamini Mungu, vinasema tusishirikiane nao, tusishirikiane katika kazi za giza, tusishirikiane katika mambo ya ulimwengu yafanyayo na watu wasiookoka. Biblia inasema nyinyi mliokoka msishirikiane na hayo. Maana Biblia inasema mstari wa 7, mstari wa 6, soma tena. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo ya maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huachia wana wa Israeli, kwa sababu wana wa uasi. Mambo gani hayo? Hayo mumesikia: usherati, uzinzi, ubishi, matukano, maneno ya upuzi. Haleluya. Kila aina ya uovu, tamaa, hata tamaa imetajwa pale. Coveting ni nini? Kutamani, tamaa za mwilini, vitu zote hizo vinasema hasira ya Mungu inawaka. Hayo ni mambo ya uasi. Sisi tumuige Baba yetu Mungu, tuwe kama yeye, tutembee kama yeye, tuwe na tabia ya kwake, maana la sivyo vinasema hasira ya Bwana nayo itawaka juu yetu. Biblia inasema atendayo mambo kama hayo hana sehemu katika urithi wa Bwana. Biblia inasema msijidanganye kwa maneno matupu. Maneno matupu gani? Unatenda haya mambo na uko kanisani bado unafikiria una sehemu katika Bwana. Haumo kabisa. Tukitenda haya mambo, tujihusishe na haya mambo, hatuna sehemu, twajidanganya, twajidanganya bure, na hasira ya Bwana itawaka juu yetu. Kwa hivyo kama kuna mtu anayenisikia asubuhi ya leo anayofanya hayo mambo, aache katika jina la Yesu. Aache. Amen. Mungu akubariki Wafula. Ndio, aache. Maana hasira ya Mungu hakika mimi nawaambia siku ya hukumu. Tena Biblia inasema kanisani, walio kanisani hao ndio watahukumiwa kwanza. Hukumu yao itakuwa mbaya kuliko wale ambao wako nje. Na ndiposa Yesu akaambia Tiro na Sidoni na Korazini, akamwambia hewe Tiro, hewe Tiro, hewe Sidoni, hewe Korazini, miujiza hii mmeona ingetendeka kule Sodoma na Gomora, wangalitubu. Haleluya. Ni mambo gani uliye kanisani unaona? Ni mambo gani unasikia katika jina la Yesu? Kwa hivyo asubuhi ya leo Biblia inasema hayo mambo msishirikiane nayo katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama kuna mtu ananisikia na hayo mambo, atubu na aache katika jina la Yesu. Utubu na uache. Biblia inasema hayo hayastahili watu ambao walioamini, hayastahili watakatifu katika jina la Yesu. Mambo ambayo hayastahili watakatifu, achana nayo. Sema amen. Achana nayo katika jina la Yesu. Sidanganywe na maneno matupu. Haleluya. Atendayo hayo ana sehemu katika ufalme wa Mungu na wa Kristo. Kama una sehemu, hata nikuombee, hata ufanyiwe nini na una sehemu, ni kazi bure. Tuangalie njia zetu, tuangalie mioyo yetu, tuangalie maisha yetu, tusiishi maisha ya kujidanganya katika jina la Yesu. Maana frustration, disappointment ndizo tutapata. Na unashirikiana na shetani alafu unamkemea, atakuonyesha cha mtema kuni. Haleluya. Unashirikiana naye na unamkemea, unamwambia shindwa katika jina la Yesu. Uko kuwili, hata Mungu anasema nitatema watu kama hao. Haleluya. Haleluya. Tuijeni Mungu wetu, tuijeni Baba yetu, tuweni watakatifu katika jina la Yesu. Na ndiposa tumekuja mahali hapa ili siku ya leo, kama kuna mambo kama hayo, kwa yeyote anayesikia sauti hii aache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Aache, si uhame kanisa.
Haleluya. Si uhame kanisa, wamesikia kulia. Si kuhama nini? Kwani ile kanisa unaenda ina Mungu wao, ina Biblia yao? Nauliza, ile kanisa ingine utaenda, maana hapo umeambiwa acha usherati, acha uzinzi, acha dhambi. Useme huyo pastor ana ukali sana, uende mahali pengine, hapo pana Mungu wao. Kama pana Mungu wao, si Mungu wa Biblia, wewe henda. Lakini wewe na huyo Mungu wako hapo mtaenda jehanamu. Unacheka jao? Wewe enda. Fanya usherati huko, fanya uzinzi huko, abudu Mungu wa huko, lakini nakuhakikishia wewe pamoja na huyo Mungu wa huko nyote mtaenda jehanamu. Haleluya. Pamoja na wewe na Mungu wa huko mtaenda jehanamu. Kwa hivyo hisi si ukirekebishwa unahama kanisa, si ukihubiriwa unahama kanisa unaenda nyingine. Issue ni kutubu na kuacha katika jina la Yesu. Huo ndio uponyaji, huo ndio uregesho, na ndio sababu tunakuja kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wengi wameondoka mahali hapa sababu kuambia waache dhambi. Wengi sana. Mtu anakuja na mzee wa wenyewe ananiambia nimuombee. Sasa nitakuombea vipi mzee wa wenyewe? Na mke wake nikikataa anachukua mzee, wanaenda mahali pengine. Endeni. Lakini nyinyi na Mungu wapo, Mungu yeyote, acheni waambie asubuhi ya leo, Mungu anayeruhusu dhambi ataenda jehanamu. Narudia tena, Mungu yeyote anayeruhusu dhambi ataenda jehanamu. Kama yule Mungu unaabudu wewe anaruhusu usherati, anaruhusu uzinzi, anaruhusu kila aina ya uchafu, na unamwabudu na anaruhusu, na kuhakikishia wewe na huyo Mungu wako unaenda jehanamu. Hiyo ni ukweli wa mama. Umesikia ndugu yangu Kuria? Sisemi unafanya hivyo, lakini mwanadamu yeyote anaabudu Mungu na anasema kweli anaabudu Mungu. Haleluya. Na huyo Mungu anaruhusu usherati, huyo Mungu anaruhusu uzinzi, anaruhusu kila aina ya dhambi ambazo zimetajwa hapa. Huyo mwanadamu na huyo Mungu wote wataenda jehanamu na mtaona. Haleluya. Maana hakuna Mungu hapo, ni shetani. Biblia inasema shetani hujifanya kama malaika wa nuru ili afanye nini? Andanganye. Ukiona shetani amejifanya kama malaika wa nuru, kusudi lake ni andanganye walio ndani ya nuru. Haleluya. Tujiepusheni na mafundisho potovu katika jina la Yesu, na maushirika ambayo ni potovu, maushirika ambayo watu wanaruhusiwa wanatenda kila kitu wanataka kutenda, na alafu wanaambiwa Mungu atawabariki, Mungu atawatendea. Wapi? Ndio Mungu wenu anaowatendea. Jehanamu mtaenda hakika. Saimo anashangaa leo mchungaji anasema nini? Saimo, Mungu anayeruhusu dhambi unamwabudu na anakuruhusu kutenda dhambi. Mimi nakwambia wewe na huyo Mungu mtaenda jehanamu, lakini si Saimo wewe. Wewe uendi jehanamu, unaenda mbinguni kwa utukufu wa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusijidanganye tukiwa kanisani katika jina la Yesu. Tuweni watakatifu, Baba yetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mtakatifu. Tuweni watakatifu kama alivyo Baba yetu. Biblia inasema tumuige, tuibe tabia za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea mstari wa 8. Kwa maana zamani nanyi mulikuwa giza, bali sasa mumekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Nasema zamani, kabla hatujaokoka, kabla hatuja kuja kwa Yesu, tulikuwa watoto wa giza, tulitenda mambo ya giza, hakukuwa na aibu, maana haya mambo ni ya gizani. Wacha nisome kitu hapa nishikanisha pamoja. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki nini impendezayo Bwana, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yaliyo ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kwa Biblia inasema zamani Tulitembea katika giza, tulitenda mambo ya giza hata bila aibu. Maana watu ambao hawajaokoka, watu ambao wako katika giza, ni matendo ya giza. Bila sema ni mambo ya aibu, mambo hawayatendayo ni ya aibu, lakini hawaoni nini aibu, maana wamo gizani na hayo maneno ni ya giza. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, ukiona mtu anatenda kitu, wewe unamshangaa, huyu mtu aibiki kwa kile anachokitenda? Haoni aibu? Haoni aibu, maana mwenyewe ako gizani na matendo anayoyatenda ni ya gizani. Kwa hivyo mtu ako gizani, aoni anayoyatenda ni ya gizani. Kwa hivyo hauwezi kuona nini aibu. Haleluya! Wenye dhambi hawana aibu na dhambi, hawaonei aibu, hawaonei dhambi aibu. Wengine wanajivuna kwa mambo wanayoyatenda, ili hali ni ya aibu, wanayoweka katika mitandao. Wewe ukiangalia unashangaa, je, hawa ni wanadamu wanafanya haya mambo? Unawashangaa. Usiwashangae, wao wako gizani, wanatenda matendo ya giza, ambapo Biblia inasema zamani tulienenda katika hayo mambo ya giza. Biblia inasema lakini sasa tumekuja kwa nuru, tuenende kama wana wa nuru katika jina la Yesu Kristo. Umekuja nuruni, we mwenyewe umekuwa nuru. Kwa hivyo kaa kama mwana wa nuru. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Itakuwaje wewe ni nuru na utende matendo ya giza? Unajua kwa nini mwana wa Mungu akitenda maovu kila mtu atajua? Leo si mimi ni mwanaume, si mimi ni mwanadamu. Leo niende kwa mbaa nilewe, Kitengela nzima itajua ya kwamba nimelewa. Lakini wanaume wangapi wako kule wanalewa, hakuna mtu anashughulika, hakuna mtu anajali. Kwa sababu gani? Wao wamo gizani, wanatenda matendo ya giza, lakini mimi ni wa nuru, nina nuru. Sasa matendo ya giza yataonekana sana kwangu nikiyatenda. Hivyo ndivyo ulivyo na wewe. Ndio utafikiria umetenda kitu ukiwa umejificha. Haleluya! Utafikiria umetenda dhambi umejificha, na kesho yake mimi nakwambia utajulikana. Haleluya! Bwana asifiwe. Maana wewe ni wa nuru. Kwa hivyo tembea kama mwana wa nuru na katika nuru na matendo ya nuru katika jina la Yesu Kristo. Matendo ya giza ya zamani achana nayo katika jina la Yesu. Haleluya. Tutembee katika matendo ya nuru. Haleluya. Matendo ya giza tuliacha, tusiyarudie. Tunaendelea. Bali sasa enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Biblia inasema tunda la nuru. Tunda la nuru. Bwana asifiwe. Tunda la nuru ni nini? Kuna mambo matatu hapa ambayo ni tunda la nuru. Aliye katika nuru, anayesema amo katika nuru, mwana wa nuru ana matunda matatu ambayo inasema moja ni uzuri. Ni uzuri, goodness, ni tunda la mwana wa nuru. Lingine ni righteousness, haleluya, haki, ni mwenye haki. Na tatu ni ukweli katika jina la Yesu. Haya ni matunda ya wale ambao wanaotembea katika nuru. Haleluya, matunda ya Roho wa nuru. Kwa hivyo haya matunda ukijipeana kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu utakuwa na haya matunda. Biblia inasema tutafute, ni sisi tulioamini, tuliookoka, tutafute ni nini ambacho kinampendeza Bwana. Ni wewe utafute ni nini ambayo inampendeza Bwana. Nilisema tulipookoka umbo na sura ya Mungu tulipokea, lakini tabia ya Mungu, tabia ya Mungu tutafute sisi katika maandiko na tutembee katika hiyo tabia. Tabia ya Mungu haikuji moja kwa moja wafula. Usifikirie kwa sababu umeokoka basi umefanywa upya, tabia ya Mungu itakuja moja kwa moja. Ni wewe utafute tabia ya Mungu kupitia neno na utiifu, na utembee katika hiyo tabia ya Bwana katika jina la Yesu. Hapo ndipo utafanana na Mungu kwa sura, kwa umbo na kwa tabia. Kitu kimoja ambacho Ibilisi Anashindia kanisa waliofanana na Mungu ni tabia. Maana wana sura ya Mungu na umbo wa Mungu, lakini tabia za Mungu hawana. Tabia za Kristo hawana. Nauliza katika jina la Yesu, tunaosikia neno asubuhi ya leo, je, tuna tabia za Mungu? Tuna tabia za Kristo? Biblia inasema ni sisi tutafute katika Biblia, katika neno, tujue tabia ya Bwana ni nani. Roho Mtakatifu utusaidia kwa kile ambacho tunachokijua, si kile ambacho tusichokijua. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusitembee katika ignorance. Unajua shida ya kanisa la Pentekote ni ignorance. Hawataki kusoma Biblia, hawataki chochote, wanataka Roho Mtakatifu awafanyie kila kitu. Bila kuambia tafuta, wewe tafuta. Ama nasikia wafula. Unajua nafikiria mimi nawaambia mambo. Mstari wa ngapi? Mkihakiki, mkitafuta ni nini impendezayo Bwana. Kwa hivyo ni juu yako na juu yangu, tutafute ni nini inavyompendeza Bwana. Hali tutafute nini inamfurahisha Bwana, na kile kinamfurahisha kinampendeza Bwana, tutembee kwa hicho katika jina la Yesu. Tunaendelea. Kwa kuwa wala msishirikiane na yasiyo saa ya giza, bali muyakemee. Biblia inasema msishirikiane na matendo ya giza, muyakemee. Haleluya. Matendo ya giza tuyakemee katika jina la Yesu. Mstari wa 10. No, samahani. Ndio mstari wa 10, 12. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Haleluya. Kwa hivyo kemea, yakatae, yapinge. Biblia inaposema tumpinge shetani, nipungieni mkono. Biblia inaposema tumpinge shetani, atatukimbia. Tutapinga shetani namna gani? Hakuna siku Ibilisi atakuja na pembe mbili na mkia vile wanachorwa. Ni haya matendo ya giza, tamaa ya mwili ikemee, ipinge, uongo ukemee, upinge katika jina la Yesu. Matusi, haleluya, tamaa, chochote kiovu katika mawazo yako kikemee, kipinge. Biblia inasema unapokikemea kinakuwa wazi. Mpinge shetani, atakukimbia katika jina la Yesu. Sawa vijana, msichana akija na njia style style asieleweki, mwambie wewe hii hairuhusiwi, shindwa katika jina la Yesu. Usianze kucheka cheka. Usicheke na shetani, usicheke na dhambi. Kijana akija na njia asieleweki, mkemee. Mwambie hii hairuhusiwi, shindwa wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu yakemee matendo ya giza. Ukiletewa ufisadi, kataa. Hata kama utapata pesa mingi, kataa katika jina la Yesu. Kataa. Hey, usitake ufisadi. Haleluya. Usitake ndili. Na unajua kabisa hii ni ndili ya uongo, ya wizi. Wale tuko sokoni, tuachaneni na kabeji za mkato, viazi ya mkato, vitu ya mkato. Unajua ni lori ya wenyewe ilianjaikiwa mahali, viazi zikaibwa. Sasa zinauzwa 500 badala ya 1000. Na wewe unataka utengeze faida kubwa. Unajua lori ikitoka Mombasa ilikatwa mizigo ya wenyewe, na wewe unataka uchukue upate faida. Mimi nasema tukate, tuyakemee hayo matendo katika jina la Yesu. Biblia inasema wanaotenda hayo hasira ya Mungu itakuwa juu yao. Tuepuke hasira ya Mungu tuliorehemewa na Bwana. Haleluya. Tusikaribishe hasira na hasira ya Bwana ili tuondoka katika jina la Yesu. Hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Unayesinzia kiroho, amka katika jina la Yesu. Usiyeomba, anza maombi. Usiyesoma Biblia, soma Biblia. Usienda kwa ibada, anza kwenda kwa ibada, anza kwenda kwa ushirika katika jina la Yesu. Ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia. Haleluya.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Haleluya! Msienende kama watu wasio na hekima. Tunahitaji hekima katika haya maisha. Na Biblia inasema asiye na hekima aombe Bwana atapewa hekima. Kwa hivyo sote tuombe Bwana tupewe hekima. Kwa nini? Biblia inasema huo mstari unaofuata, maana mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hii hekima ni ya kutusaidia tuweze kufahamu ni nini haswa mapenzi ya Bwana. Usikae kanisani pasipo kujua mapenzi ya Bwana ni nini, Mungu upenda nini, Kristo upenda, uyatende hayo mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Biblia inasema hiyo ni hekima, lakini asiyejua mapenzi ya Bwana huo ni ujinga. Usikae kanisani pasipo kusoma Biblia. Kutosoma Biblia ni ujinga. Usikae kanisani pasipo maombi. Unangojea mpaka Jumapili nije nikusomee Biblia, huo ni upumbavu, ninasema na ujinga. Hautajua mapenzi na makusudi ya Bwana. Soma Biblia kuliko kuchati katika jina la Yesu. Siseme msichati, chatini, lakini someni Biblia katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea. Tena msilewe mvinyo ambamo muna ufisadi, bali mjazwe Roho mkisema. Haleluya. Umesikia? Hapa najua hakuna walevi, maana nimewaambia kama kuna dhambi kanisani watu wanajua ni dhambi ni ulevi na usherati na uzinzi. Hizo watu wanaangalia, ingawaje si sana. Haleluya. Usherati na uzinzi wanajificha wanafanya, lakini ulevi, maana mtu akilewa atatangatanga barabarani hivi hivi, kila mtu ana avoid ulevi. Haleluya. Lakini nimewambia ni mambo mengi uchafua watu. Haleluya. Asa maneno unaoyanena. Sasa Biblia inasema msilewe mvinyo, bali mulewe Roho Mtakatifu. Biblia inaposema lewa Roho Mtakatifu ni ujazwe. Iwe ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye anayekutawala, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anayekumiliki. Unaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunaendelea. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba kwa kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Inasema mkisemezana kwa zaburi na nyimbo za tenzi. Haleluya. Mnapokutana Njau na Wafula huwa mnaanzia namna gani? Wacheni waambie, nililelewa dhehebu nzuri, sitalitaja kwa microphone, lakini dhehebu ambalo nililelewa ni nzuri, na tulikuwa tumefundishwa kitu kimoja, na mimi nitawafundisha hicho kitu maana ni kizuri. Kwa mfano, tumekutana na Wafula leo, hatukuwa tumekutana jana. Tunaposalimiana, haleluya, baada ya salamu ninamshuhudia ya kwamba Wafula, nashukuru Bwana, nimeokoka, nimesamehewa dhambi, naenda mbinguni. Ilikuwa inaitwa kupeana ushuhuda. Ndipo kupeana nini? Lakini mimi nawauliza siku hizi, tuambanieni ukweli. Wafula, mkikutana na Njau huwa mnashuhudiana? Semeni ukweli. Amshuhudiani? Wafula, huwa mnashuhudiana? Kuria, huwa mnashuhudiana? Ni salamu tu, habari yako mzuri, unaendeleaje? Vizuri. Haleluya. Lakini Biblia inasema tusemezane kwa zaburi na kwa nyimbo na kwa kushukuru nani? Mungu. Tusemezane kwa zaburi na kwa nyimbo na kwa kushukuru nani? Mungu. Tulikuwa tunaangalia kitabu cha Waefeso 6, silaha. Haleluya. Na silaha moja linasema ni kofia ya wokovu. Na hii kofia ya wokovu unaivaa namna gani? Utavaaje kofia ya wokovu?
Ni kwa kushuhudia ya kwamba umeokoka na kuamini ya kwamba umeokoka katika jina la Yesu. Wacheni waambie, maneno yana nguvu. Biblia inasema tusemezane sisi tuliookoka kupitia saburi, kupitia nyimbo, kupitia kushukuru Mungu. Maneno yana nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nikikutana na wewe katika jina la Yesu, jua ya kwamba nitakushuhudia ningali nimeokoka, na wewe unishuhudie ningali ni umeokoka. Kama shetani alikuwa amepanga kukuangusha kwa kushuhudia umeokoka, anakikula huu, hiyo mipango inasambaratika. Unanishuhudia ungali unaenda mbinguni. Kama shetani alikuwa amepanga akuporomosha usiende mbinguni, hiyo inaisha. Haleluya. Biblia inasema kwa saburi tusemezane, kwa saburi, kwa nyimbo na kushukuru Mungu katika jina la Yesu. Si musene. Haleluya. Si musene. Nasema uliona bila Njaki alikuwa amevaa Jumapili. Ulionaje? Lakini siku hizi kwani hata hajiangalii kwa kioo? Kwani anashinda gani? Unaona vile pastor siku hizi amekonda. Haleluya. Si hayo mambo. Saburi. Biblia inasema maneno yetu yawe na neema. Tuliangalia kwa yule anayesikia, kwa muhitaji, yawe na neema, yalete uzima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utakaponena na mwenzako ukishukuru Bwana kwa yale ametenda, kwa yale atatenda, hayo maneno yana neema, ni maneno ya unabii, ni maneno yana nguvu katika jina la Yesu. Kwa hivyo tukikutana Kuria pale sokoni, hata kama wateja wako pale, usionee injili aibu, usionee wokovu aibu. Ukionea wokovu aibu, achana nao. Lakini vijana wanaonea wokovu aibu, hata kule kazini, sema umeokoka, wache julikane umeokoka. Yesu anasema atakaye nitangaza mbele ya wanadamu, na mimi nitamtangaza mbele ya Baba yangu juu mbinguni na malaika. Usionee Kuria wokovu aibu pale sokoni, tangaza umeokoka. Nikija mahali pale usikimbie kwa sababu unaogopa nikwambie Bwana asifiwe. Kwa nini mtu ataogopa niende kumwambia Bwana asifiwe? Maana anashangaa sasa matendo yangu na Bwana asifiwe sina ingiana. Kama umeokoka ijulikane umeokoka, kama hujaokoka ijulikane haujaokoka, ndio siku moja uokoke. Narudia tena, kama hujaokoka kaa kama haujaokoka na ijulikane hujaokoka. Haina shinda. Hata ukija kanisani ikiwa hujaokoka hakuna shinda, siku moja utaokoka. Lakini hakuna haja ya kujifanya umeokoka na hujaokoka. Usiwe mfarisayo, maana hakuna siku utaokoka, maana ulijifanya. Lakini ukijua wewe ni mwenye dhambi na watu wajue ni mwenye dhambi, siku moja hakika utaokoka katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo hakuna hypocrisy kanisani. Anayekuwa na hypocrisy ni pumbavu. Kama umeokoka, okoka, shuhudia. Kwa hivyo nikija kazini mwako nitakwambia fulani asifiwe Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ukitaka kukimbia kimbia. Ndio mimi siendi kazini za watu. Siendi kazini za. Nikijua mtu ana mambo mambo, siendi kazini mwake mimi. Maana utamwambia Bwana asifiwe, aangalie chini, aseme anjifanya akombisi. Haleluya. Tuokokeni ya kweli, tushuhudie Yesu. Tusionee injili aibu. Ukiona una aibu, mimi nakwambia una jambo unaficha. Liondoe leo katika jina la Yesu. Liondoe leo katika jina la Yesu. Kama kuna aibu, utaki nije nikwambie Bwana asifiwe. Ukweli kuna kitu unaficha, unanificha mimi, lakini wale wako pale wanajua. Wanajua unaendaga kwa uganga, wanajua ni fisadi, wanajua mambo mengi, wanajua hujaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa leo okoka, kama uko hapo uko hivyo, okoka leo uwe huru katika jina la Yesu. Ila hata uko kazini, kule biasharani, unashangilia Bwana, unashangilia Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa muona Yesu, usimuone Yesu aibu. Maana acha nikwambie, utakapoonea Yesu aibu na umuita akusaidie, hiyo siku utamuhitaji naye atakuonea aibu.
Mimi nakwambia muonee Yesu aibu, na siku utamuita akusaidie atakuonea aibu. Mimi nakwambia ukweli. Muonee aibu leo, na ile siku utamuita akusaidie atakuonea aibu. Lakini usipomwonea aibu, ukimuita anasikia kukuja hata kabla hujamuita. Mwenyewe anajisikia kukuja hata kabla hujamuita, anajisikia haja akusaidie kabla hujamuita katika jina la Yesu. Biblia inasema kabla hujaniita nitawaitika. Nani huyu ambaye kabla hajaita Yesu, Yesu anamuitika? Ni yule haonei aibu Yesu ama injili ya Yesu ama wokovu aibu. Mimi sionei wokovu aibu. Mahali popote nahubiri injili. Popote. Mimi sionei Yesu aibu na sitaonea injili aibu, ili naye atanionea aibu. Niliona nilipokuwa nakufa, madaktari wameita familia, wameita kinoso, wakawaambia hapa kwisha, huyu arundi tena, teni mjipange. Yesu alijitokeza akaniponya. Na yale mambo madaktari walikuwa wanatarajia hakuna hata moja, hata moja lilinipata. Maana walikuwa wamesema na uhakika, walikuwa na uhakika. Mimi nawaambia madaktari walikuwa na uhakika mimi nitaamuka nikiwa kipofu. Madaktari walikuwa na uhakika nitaamuka nikiwa kipofu. Hiyo walikuwa na uhakika 100%. Madaktari walikuwa na uhakika ya kwamba kidney zangu sitafeli 100%. Hiyo walikuwa na uhakika kabisa. Na walikuwa wamehakikishia Oso. Walimuita wakamwambia, uliza Oso, yule daktari mkubwa alimuita Oso, akamuuliza huyu ni nani kwako? Oso akamwambia ni mchungaji wangu. Akamwambia pole, mimi nakwambia yeye kuinuka, asilimia ya kuinuka ni 40, 60 ataenda, 40 anaweza amka. Lakini asilimia 100 kwa 100 akiamka atakuwa kipofu, akiamka figo zitakuwa zimefiru. Na kitu cha tatu, hata moyo unaweza ukawa na shida. Wakaambiwa hivyo wajiandae. Lakini mimi nawaambia, nilipoinuka macho yangu hata kabla sijagonjeka yalikuwa na shida. Mahali pale nani ameketi, singeweza kujua ni nani ameketi pale. Pale Morini ameketi. Mahali pale Regina ameketi, singeweza kuona. Hata nyinyi mnajua nikiwa hapo singeweza kuona mtu hapo na nimtambue hata kabla sijagonjeka. Nilipoamuka ile kibao iko pale nyuma naweza isoma, please do not take videos or photos. Yule ako kule nyuma naweza kuona katika jina la Yesu. Yesu hakunionea aibu, Yesu hakunionea haya. Nilipomuhitaji alisimama katika jina la Yesu. Nyinyi mnajua tuchawi tulikusanyika hapa tukasherekea, tukapigana high five na tukasema nimeisha. Na kina Bena wakaambiwa kuanzia sasa nyinyi ni mayatima. Lakini Yesu hawezi kunionea haya, maana simuonei haya. Mimi nakwambia usimuonee Yesu Kristo haya wakati ule ambao unamuhitaji katika jina la Yesu. Atasimama, atakupigania, atakuonea aibu, atakuonea haya. Utakapomuita atakuitika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tusemeshane kwa saburi, tusemeshane kwa kushukuru Bwana, tushuhudieni ya kwamba tumeokoka moja na mwingine. Haleluya. Biblia inasema, si mimi, Biblia inasema katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkisemeshana kwa saburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Haleluya. Na pia mioyoni mwetu tunapotembea katika jina la Yesu, tuweni na nyimbo ndani ya mioyo yetu. Unamuimbia Bwana ndani ya moyo wako. Kumbe unaweza muimbia Bwana ndani ya moyo wako pasipo kufungua mdomo. Unapotembea unaimba ndani ya moyo wako, yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Yesu. Haleluya. Ukiweza, mimi hutembea nikiimba na mdomo. Mimi naimba na moyo, mimi nawaambia. Mimi nikitembea kwa hizi barabara, mimi natembeanga nikiimba na mdomo kwa sauti. Lakini wewe imba ndani ya moyo, maana unaogopa ogopa. Mungu atakupa neema. Wewe unaogopa ogopa, imba na moyo. Biblia inasema imba na moyo. Lakini tukiwa sote tuimbiane sababu. Lakini mimi huimba na moyo, huimba na roho. Biblia inasema tunapotembea, ukiwa kwa gari, muimbie Bwana kwa moyo, mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Ndio tumalize.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika Kristo. Haleluya. Binasema tukishukuru Bwana kwa mambo, usilalamike. Shukuru Bwana kwa mambo yote. Mwambie Bwana ni asante. Wewe ni mkuu. Hata kama biashara yangu isonge, kwa uwezo wako itasonga. Bwana, hii ndoa yangu ifanye, kwa uwezo wako itafanya. Sina pesa, kwa uwezo wako. Nakushukuru Bwana, maana wewe ni Mungu wangu. Mshukuru Bwana, ni muweza yote katika jina la Yesu. Tuweni na moyo wa kushukuru. Kwa nini? Mungu ni muweza yote, tumshukuruni. Haleluya. Kuria, ukiwa unahitaji pesa, uwekwe kwa banki, Central Bank, ukae pale, lakini milango haijafunguliwa, uko pale, lakini unajua siku moja utafika hapo, utakuwaje? Uko Central Bank, milango haijafunguliwa, lakini unajua siku moja itafunguliwa na unahitaji pesa. Wafula, utafanyaje? Utangojea? Uta na malalamiko. Sasa kwa nini tunalalamika na hakuna kitu ambacho Mungu hawezi, na tuko na yeye muweza wa yote? Kwa sababu hatujui, hakuna kitu Mungu hawezi na tuko na yeye. Kwa hivyo tumshukuru, maana ni muweza yote, ataweza yote, atatenda yote katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tuwe kama nani? Baba yetu. Tumuige nani? Baba yetu. Tutembee kama nani? Baba yetu. Sura na umbo wa Baba tunao. Haleluya. Sura na umbo wa Baba tunao. Tulipomwamini Yesu Kristo Bwana, umbo sura ya Mungu tunayo. Mimi nafanana na Mungu, mimi nafanana na Yesu. Katika ulimwengu wa roho, Yesu anaambia wale Mafarisayo na Wayahudi wasidharau wao wanafunzi. Maana Yesu aliwaambia malaika wasimamao mbele ya Baba hawaoni sura zao, wanaona sura ya Mungu Baba yao. Kwa hivyo malaika hawaoni sura nyeusi, hawaoni sura ya Mbaluya, ya Mgikuyu, hawaoni sura ya Mkosti, hawaoni sura ya Mkamba. Sisi tunaona hayo mambo. Malaika na mashetani katika ulimwengu wa roho wanaona sura ya Kristo Yesu. Mimi nawaambia ukweli, katika ulimwengu wa roho haijalishi nakaa namna gani, wanaona sura ya Yesu Kristo Bwana. Maana tuko katika umbo na sura ya Bwana tulipookoka. Lakini sasa tabia ni sisi, kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu tuwe na tabia kama za Kristo na kama za Baba, kama wana wa nani? Wa Mungu. Na hapo ndio tutakamilika katika Mungu. Ukamilifu haumo kwa sababu tabia inazungumza otherwise. Sura ni ya Mungu. Haleluya. Sura ni ya umbo ni la, lakini tabia ni ya nani? Wajua mwenyewe. Wajua mwenyewe tabia ni ya nani? Lakini kuanzia sasa tuwe na tabia yake Jehova katika jina la Yesu Kristo. Simameni katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kama hakuna mahali unakimbia ibada ya pili, ibada ya pili kuna safari ningetaka tuanze leo ya maombi, kwa sababu kuna kitu naishi ndani ya moyo wangu, maombi ya uregesho. Takuwa nafundisha kuhusu uregesho, tutakuwa na maombi kwa ajili ya uregesho, na nitawapatia pia sijui nitaziita instructions ama maelekezo ya kufuata tunapoanza maombi ya uregesho. Maana nataka hiyo kitu nikione, maana neno la Bwana si uongo. Mimi naamini neno la Bwana 100% njao, na kile neno la Bwana linasema ni ukweli, na kile neno la Bwana linasema tunastahili tukione maishani mwetu, maana neno la Bwana ni kweli. Kwa hivyo nawasihi, kama kuna mahali mtu anakimbia ibada ya mchana, anaweza kwenda na akarudi katika jina la Yesu, ili tuweze kuwa mahali pamoja. Kama kuna mtu mahali anakimbia, anaruhusiwa katika jina la Yesu Kristo. Tushukuruni. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Ni asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Ni asante Baba kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Bwana, umesema tukuige wewe, tuwe na mfano wa tabia yako. Mungu wetu na Baba yetu, Roho Mtakatifu wa Bwana, tusaidie, tusaidie kuwa na tabia kama yako, ewe Baba yetu, ili sura na umbo wetu unapofanana na wewe, hata tabia zetu Baba wa mbinguni siwe kama zako, tuwe na tabia kama yako. Tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, maana sisi wenyewe hatuwezi Bwana, ila kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu wa Bwana tutakuwa na tabia kama za kwako Bwana. Tusaidie Bwana, tulio mahali hapa tuwe na tabia kama ya kwako katika jina la Yesu. Ni asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu, ulisema tunapokusanyika Bwana katika jina la Yesu, tuoge mwili wako, tunywe damu yako katika jina la Yesu. Na Baba, tunafanya hivyo siku ya leo katika jina la Yesu. Lete. Bwana, katika jina la Yesu, nabariki mikate katika jina la Yesu. Sio mikate kuanzia sasa, bali ni mwili wako. Nabariki kikombe, sio divai Bwana, bali damu yako takatifu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, naomba kile neno lako limesema na kiwe hivyo Bwana, katika jina la Yesu. Na kitu cha pili Bwana, nabariki mikate, nabariki Bwana hii divai Bwana, iwe point of contact ya nguvu zako Bwana, ilete uponyaji, ilete ukombozi, ilete urejesho Baba, ilete afya, ilete uzima Bwana, ilete na uhai, ilete uvivio, ilete ufufuo Bwana katika maisha yetu. Iwe point of contact ya nguvu zako Bwana katika jina la Yesu. Iwe point of contact hata kwa neno hili Bwana katika jina la Yesu, na kwa neema hii Bwana, ewe Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini, na tuseme amen. Wapelekee katika jina la Yesu Kristo, tunapojiandaa kutoa sadaka na fungu za kumi, in Jesus name. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, watapata baraka, watapata ushindi, watapata ushindi. Heri wamtumainio Bwana, watapata ushindi, watapata ushindi, watapata ushindi. Heri wamtumainio Bwana, watapata ushindi, watapata ushindi, watapata ushindi. Heri wamtumainio Bwana, watapata ushindi. Inua. Bwana Yesu, huu si mkate bali ni mwili wako sawasawa Bwana. Kitabu kile Mungu cha Luka 22:19, katika jina la Yesu. Ni mwili wako tunaokula Yesu, uliotolewa kwa ajili yetu, in Jesus name. Vunja na ukule in Jesus name. Bwana Yesu, ino si divai bali damu yako takatifu inayotolewa Bwana kwa agano jipya katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi na msamaha wa dhambi. Baba, tunakunywa damu yako, kile damu yako ilifanya pale msalabani na kile inafanya leo, inaponena mema Bwana, inene katika jina la Yesu nimebariki. Baba, ni asante kwa ajili ya ibada ya leo imekamilika Bwana, ni kamilifu mbele zako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya sadaka na fungu za kumi ambazo watu wako watatoa na wametoa. Zibarikiwe Bwana na zimetakasika. Hawa watu Mungu waongezewe, waongezewe mara 100 Mungu, sawa sawa na mapenzi yako. Wabarikiwe Bwana na kazi ya mikono yao ibarikiwe in Jesus name. Amen.
Toeni sadaka zetu na fungu za kumi na tuonane ibada ya pili. Wale ambao hawana mahali wanakimbia, kama kuna mahali unakimbia unaruhusiwa katika jina la Yesu, lakini kama kuna mahali unakimbia tunaweza ngojea ibada ya pili. Unaweza kaa hapa tu ukiombea ibada ya pili.